Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Madam, kuja hapa bwana. Wakati huduma kama hizi tunafanya, you have to be here.
Amen. Na iko na yake certificate.
It doesn't matter. This is the ministry. If you push it,
Amen. Come here, hold here.
because this one become very heavy, so you're gonna struggle kidogo.
Watu wa Burundi wanasemaka mtu fotore. Eh? Si vile vile. Mtu fotore wa ndugu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So mimi binafsi nataka kumshukuru Mungu.
I want to thank God.
Ya kama vile mchungaji alivyozungumza,
As the pastor said,
mimi nimekomaa tofauti.
I was raised differently.
Na wakati nilibatizwa sikujitambua nilikuwa wapi.
When I got baptized, I didn't know where I was.
Niliingia katika uimbaji.
I joined the choir.
Ninaweza imba vizuri na sauti nzuri.
I can sing very well.
Injili yote pamoja.
And it is evangelism.
Nikapata nafasi kuingia kwenye kambi, wale wananijua wamenijua pale.
And I had a chance to go in the refugee camp.
Na pale ambapo ndio niliona mkono wa Mungu.
And that is the place I saw the hand of God.
Wakati nilipitia changamoto nyingi sana,
When I went through challenges,
nilimwambia Mungu, ukinitoa katika hii challenge,
I told God, if you take me away from these challenges, nitakutumikia kabisa.
I will serve you forever. And that's why, Pastor, nataka kuassurer,
Now, that's why, Pastor, I want to assure you,
hata kama nitabaki mimi na wewe hapa kwa hii pulpit,
if I will stay with you in this pulpit, not everybody goes, and sita sijali.
kila mtu aende, it doesn't matter. Lazima injili iende mbele.
And
Na kuna jambo lingine ningependa kusema, sisi ni binadamu, tukiangalia udhaifu wa mtu hatuwezi kutembea naye.
I want to say something. We are human beings. If we can just see the weakness of person, we can't.
Hata wake zetu hawa, tukiangalia weaknesses zao hatuwezi move forward.
Even our women, if we saw their weaknesses, we can't move forward.
So the same applies to the servant of God.
And na ile inafanyika kwa watumishi wa Mungu.
Nafikiri watumishi wanapitia mambo mazito sana.
And servants go through many challenges.
Ni nzito sana wakati mtu amebuild up mwewe,
And it's very hard when someone has built something in you.
mtu amejenga ndani yako, kisha kwa mwisho unamtoka.
He has built something in you. And at the end, you abandon him.
It really hurts.
Inauma kabisa.
Kitu ninaweza kuomba kote kwenye unahudumu katika kazi ya Mungu,
What I ask you, wherever you serve the Lord,
don't hurt those pastors.
usiweze kulumisha roho wale watumishi.
Ninaweza furahi siku moja pia wakuite wakupatie certificates kama hii.
I will be happy one day they give you a certificate.
Because these are rewards that we get here.
Hii kabisa ni
And this one is acknowledged in heaven too.
na hii hata mbinguni anajulikana.
Hii ni shahada hii ninapata ya pili sasa, right?
This is the second one.
Yeah, so maybe I will get even the other one, but master's degree. Yenye sikusomea, right?
Amen.
So kwa hivyo ningependa kuwa encourage.
That's why I want to encourage you.
Mimi binafsi mchungaji na kupatia heshima zangu sana.
I want to honor you, Pastor.
Ninajua tulikuwa watu wengi katika Philadelphia.
I know we were so many in this church.
Na jambo limoja nimefurahi kwako, uko mkarimu sana mchungaji.
And what I just know from you, you are just also have hospitality.
Unapatia watu nafasi kufanya huduma.
You give people the place to serve.
But the challenge
And a challenge,
ile yenye unapitia
what you are going through
ni Mungu peke yake. Kama hauna ile mzigo kabisa hauwezi.
is God. If you didn't have that burden,
Na ndio sababu mimi nimejisikia kila mara kushikana na wewe.
that's why I feel like I should join and join you.
Haimaanishi kwamba mimi na mchungaji hatuongea, hatubebanaki. Tunabebanaki.
It doesn't mean that me and Pastor, we don't fight.
Kwanza mimi ni Petro.
I'm like Peter,
Mimi mchungaji huwa nambeba kwa line, akienda hivi namrudishaka hivi.
and sometimes Pastor even he mess up, I did this.
Ananijua nilikuwa hivi nasema.
Yeah.
Lakini nilibidi nitembee naye. Kama leo anaweza kunirecognize kwa hii, ni furaha kubwa na ni upendo kubwa sana kwangu.
It's a good love.
Yeah. Na hii, you guys, you children, can you see what your dad is doing? That's what I want you.
Ninataka ufanye yale ambayo baba yangu kunafanya.
King David said, I will serve my Joshua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mfalme Daudi alisema, mimi na nyumba yangu nimtumikie Mungu.
Acha tufanye watoto wetu, when they see this, they have to feel something.
Wakati watoto wetu wanaona hii, wasikie vile kitu.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki. Nashukuru tena kwa kuweza kupata hii kitambulisho ama acknowledgement.
Thank you very much. Yes.
Mungu awabariki.
Awabariki. Amen. Amen. Asante.